Watatoa ngoma zingine na zingine na zingine na zingine na zingine na zingine na zingine.
Watatoa ngoma nyingine, watatoa ngoma nyingine, mimi nakuja kutoa moja tu. Aisee, mtu akikwambia hivyo jua inauma sana, kwa sababu yeye anaona ngoma yake ni moja tu, lakini inakuwa inazidi ngoma zako zote ambazo utatoa. Lakini ni ujumbe ambao Alikiba aliwaachia mashabiki zake alipokuwa stejini pale jijini Mwanza siku ya Pasaka.
Right now watatoa ngoma zingine na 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 zingine, watatoa zingine na 10 natoa nyingine moja. Thank you. Yeah, them sugar
Lakini ujumbe huu haukuwalenga tu mashabiki wa Alikiba, umelenga zaidi pia upande wa pili wa mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa maana Diamond alitoa ngoma ya Api ambayo ilitoka siku kadhaa hivi, na baada ya Alikiba kuwa naye ametoa ngoma na BN, ngoma hiyo ikawa inaonekana inafanya vizuri zaidi ya Api. Alafu Diamond akaja akatoa ngoma nyingine akiwa amemshirikisha Jux, ambayo ngoma hiyo ilionekana pia kwamba Alikiba anaendelea kufanya vizuri na Diamond amepaniki kwa sababu amepandishia ngoma nyingine kabla ya Api kuchukua muda mrefu baada ya kutoka. Alikiba kwa kauli hii ambayo yeye ameitoa tayari ni ujumbe halisi ambao umemlenga Diamond kwamba anatoa sana ngoma ili kuifunika ngoma yao, lakini bado ngoma yake inaendelea kufanya vizuri. Lakini mbali na hilo, Diamond ataweza kujibu hili pigo, kwa maana ya kwamba Alikiba sio mtu wa kujibizana sana mtandao, lakini ukiona Alikiba amejibu, maana yake anaitafuta vita na Chibu Simba la Masimba. Je, unaamini kweli ni ujumbe ulikuwa ni wa Diamond au Alikiba alikuwa anaulenga upande gani? Tupe maoni yako kupitia Instagram, Facebook pamoja na TikTok kama
Videxer.